Imekuja hadith katika Sunan ya Abi Daud, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innal abda idha sabaqat lahu min Allahi manzilatun lam yablugha bi'amalihi, hakika mja akiwa ameshatanguliwa na maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba atapata daraja fulani peponi, lam yablugha bi'amali, alafu daraja hilo asilifikie kwa amali zake yeye kama yeye, yani kaambiwa au kaandikiwa daraja lake au pepo fulani au daraja fulani, akafanya amali zake, lakini amali zake hazikutosha yeye kumfikisha kule. Anasema Mtume swalla sallam, ibtalahu Allahu, huyo mja aliyeandikiwa daraja ile Allah atamtahini, atampa mtihani, fi jasadihi, kwenye kiwiliwili chake. Upo hapo, atamtahini kwenye kiwiliwili chake, au fi malihi, au atamtahini kwenye mali zake, au fi waladihi, au atamtahini kwa mtoto wake. Thumma sabbarahu ala dhalika, kisha kwa mitihani hii atakayompa, imma kwenye mwili wake kwa kumtia maradhi, au mali yake kwa kuipunguza au kwa kuifilisi, au watoto wake wakawa wanamsumbua, wanampa tabu, wanampa shida, kisha akampa subra juu ya hayo, akawa na uvumilivu na akataraji malipo kwa Allah kwa mtihani hii aliyoipata. Basi Mtume anasema hata yuballighahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah, Allah ataendelea kumsubirisha mja wake huyo, kumpa subira yenye malipo, ili ampandishe kwenye lile daraja alilomwandikia. Kwa hiyo mtoto wako ni mtihani, lakini kuna malipo, kuna daraja utapandishwa. Mwili wako utatoa maradhi, utasibiwa, utapewa kiharusi kitakuhangaisha, utapewa kisukari kitakuhangaisha, utapewa kadha, lakini utakuwa na subra. Kikubwa uwe na subra, usiwe ni mtu mwenye kushtakia, kulalamika,